Uharibifu wa mali na mauaji ya watu wanne kutokana na mzozo kanisani bado unalishangaza taifa, huku viongozi wa kidini wakilaani vikali kitendo hicho,
We want to condemn those who are fighting in churches, those who are beating people in the churches, killing people. And we want to say this: ministers of the gospel are the people to show sanity, are people to show the light to others. The problem comes when elders take position of leaders in the churches.
huku waumini na washiriki wengine wakilaumiwa kwa malumbano kanisani katika kanisa la African Israel Nineveh. Uongozi wa kanisa sio sababu ya kipekee ya ghasia zilizoshuhudiwa mwishoni mwa wiki jana.
Tuna Mathias Mzibwani, ndio huyu my brother here, na mimi Josephat Busisa, tukapewa notice to vacate from MP this Kivuli house and surrender all keys to the house and grave. Hii ndio sign ya John Mwesa, our elder brother.
Ndugu hawa wanazozania mali na kudai kuwa ndugu ya mkubwa anawadhulumu japo ni kiongozi wa kanisa hilo,
It was a matter of the church, they should have remained the church compound. But this now we see they crossed over and came to my home. I was not even there. So this now is hooliganism. It's beyond what we are saying is church work. It's not church work.
huku viongozi wa Kikristo wakiwataka wahusika wa kanisa hilo kutatua mizozo yao bila ya ghasia zaidi. Wameonya dhidi ya kukubali matamanio ya dunia kuingilia kanisa na kusababisha hata maafa.
That is not godly at all. When the church loses direction, then the whole country loses the direction.
Leila Mohamed, QTV.